Wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda? Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda?
Jameni, ni nani tena?
Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda?
Father, we love you this morning. Tunakuabudu Bwana asubuhi ya leo. We give you glory, Lord. Mwambie tu Bwana hakuna kama wewe. Just pray this morning.
Bwana asifiwe. Praise Jesus. Hallelujah. Mmebarikiwa. Pia mimi nimebarikiwa. Namshukuru Mungu ni kwa siku ya leo, ni siku ya maana sana, siku ambayo Mungu ametukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli ametukumbuka katika mambo mengi. Unapojiangalia vile Mungu amekuumba, unashuhudia nguvu zake Mwenyezi Mungu, na ni kweli ametupitisha mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Especially huu mwaka ni mwaka ambao tutaenda kuimba wimbo wa ushindi, ni kwa maana Mungu amekuwa upande wetu. Praise God. Yes, ni mwaka ambao Mungu ataenda kuzidi kukukumbuka, ni kwa kuwa anakupenda. Praise Jesus. In the book of Isaiah, Isaiah 43, ni jambo ambao Mungu atatukumbusha siku ya leo kana kwamba bado ako pamoja nasi na ameahidi ya kwamba atatushika mkono. Let us pray. Father, we thank you, we worship you for your word. May you speak unto us in Jesus' name. May you bless us, Almighty Father, through your word. In Jesus' name I pray. Amen, amen. Naposoma in the book of Isaiah, nasoma Isaiah 43, verse 1 to 5. The Bible says, "But now this is what the Lord says. He who created you, O Jacob, he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have summoned you by name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep over you. When you walk through the fire, you will not be burnt. The flames will not set you ablaze." Verse 3. "For I am the Lord your God, the Holy One of Israel, your Savior. I give Egypt for your ransom, Cush and Sheba in your stead." Verse 4. "Since you are precious and honored in my sight, and because I love you, I will give men in exchange for you, and people in exchange for your life." Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba unapenda neno lake Mwenyezi Mungu kama vile Mungu amekuokoa. The word that the Lord has given me to share with you, we are liberated from fear. Praise Jesus. We are the redeemed from fear. Why am I saying this? I'm saying this because tunapotazama hii dunia itupatie matumaini, inatupatia woga katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotazama maisha ya kila siku, kila siku, especially this month, ni mwezi ambao tunaonyeshwa vile watu wamekuwa affected na the cancer. Na unapotazama how the life it is, it is our God who is In us. Praise Jesus. Na ndiposa siku ya leo ninasema leo ni siku ya kumshukuru Mungu, ni kwa kuwa amekuwa upande wetu katika mambo tofauti. Wakati dunia imepanua mdomo ikakumeze, Mungu amekuwa katika upande wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kukuhimiza ili ukazidi kumuishia Mungu. When you see this man of God, Prophet Isaiah, Isaiah was son of Amos and he married a prophetess. Praise Jesus. Na tunapotazama tunaona Isaiah amesaidia watu wengi katika Biblia. When you see in the book of 2 Kings verse 19 verse 2, unaona Ezekiel was in prayer. Na unapotazama Hezekia while he was praying, alimuita Eliakim, one of his palace administrator, akamwambia vile naona mambo yamekuwa mangumu katika huu uongozi na katika maisha yetu, na ningependa kukutuma ili uenende kwa Isaia mtumishi wake Mwenyezi Mungu ukamueleze yale ambao tunayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma 2 Kings 19 verse 2, utaona kuna msemo alisema, it is like the children has come. It is like the children has come to the point of birth and there is no strength to deliver. Bwana Yesu asifiwe. Meaning wanapitia mambo mangumu. But when the man of God heard that, aliwaambia it is over. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesikia na Mungu ataenda kumaliza hilo jambo ambao inamsumbua. Bwana Yesu asifiwe. So when you are seated there, can you remember, can you focus vile Mungu amekushika mkono na akakuwa nawe katika huu mwaka since tutangaziwe jambo ambao ilikuwa inatisha maisha yetu, lakini the kindness of God ikawa upande wako. Praise God. Mungu akakukumbuka, Mungu akatenda makuu. In our text, Isaiah 43 verse 1, the Bible says, don't fear, for I have redeemed you. I have called you by name, you are mine. Kuna mambo matatu pale Isaia alielezea wana wa Israeli. Na unapotazama katika maisha yake, Mungu alipompa kuwa nabii ni kwa ajili ya watu wake. Alikuwa hata anatoa nyimbo. Isaiah chapter 5, unaona akiimbia watu wake Mwenyezi Mungu ili wakaweza kuzidi kutambua Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anawakumbusha mnapopitia katika uvuli wa mauti, Mungu ameinua bendera yake ni kwa ajili ya ushindi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anafikia mahali, when you read Isaiah chapter 20, Mungu anamwambia toa viatu sasa ukatembee, ni kwa ajili ya mwanadamu ambao nimekupa ili ukaweza kumuongoza. Praise Jesus. So God says, don't fear, for I have redeemed you. I have called you by name, you are mine. This should be our declaration. I am delivered from all fear. I fear nothing. Bwana Yesu asifiwe. Fear no longer has any hold in you. Bwana asifiwe. Hata kama watoto wameitwa waende shule, usistuke. God is there. Our Redeemer lives. Na kwa sababu Mungu wetu anaishi, mpaka tuishi, mpaka tukatangazie watu kana kwamba tutatembea. Bwana Yesu asifiwe. Na tutainuliwa. When you look in the book of John chapter 21 verse 3, after the death of Jesus, Simon Peter said to the other disciples, I am going to fish. Simon Peter and Isaiah Walikuwa watu kama wewe, na ni watu ambao Mungu alikuwa ananena na wao, na ni watu ambao kama Simon Peter alikaa na Yesu miaka 3, na akiwa pale Yesu akamfunza, utakaa namna hii, utahubiri neno lake Mwenyezi Mungu, utapatia watu tumaini, na wewe ndiwe kanisa la kwanza. Lakini akiwa ameambiwa hivyo, wakati Yesu alikuwa amewaambia nitakufa na siku ya 3 nitafufuka. Simon Peter akasahau kana kwamba alikuwa na Yesu, na Yesu alikuwa amemhakikishia kana kwamba ataishi na atasurvive. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akafikia mahali akaona, ai, tegemeo letu kila kitu imekwisha, wacha tuende tukafue samaki. Lakini katika hiyo hali hakufanikiwa, mpaka Yesu akarudi akaapia. Yesu alikuwa amefufuka, lakini alikuwa tu bado anatembea katika hii dunia. Na Biblia inasema wakati alienda akamuuliza, unajua alimrudisha katika the first love. Bwana Yesu asifiwe. Maana alimuuliza, ni kweli unanipenda kuliko the fish? Akamwambia, Bwana wewe unajua. Praise Jesus. It is our time to raise up. Ni wakati wetu ili tukasimame na tukajue ya kwamba huyu Yesu aliyekufa ni kwa ajili yetu. Ni yule anatuambia tusiogope katika haya maisha. Ni yeye anatuambia we have long way to go with Jesus. Yes. Na tutaona makuu ndani yake Yesu. Wacha kuona vile kansa imefahamia watu. Wacha kuona ati namba ya corona ni kama inashuka, ni kama inapanda. That is not your problem. Kama Mkristo, mind your own business. Kukiri kana kwamba I fear nothing, I have Jesus who lives. Yes, and because Jesus lives, I must live in Jesus' mighty name. Nitatembea. Unajua Zaburi, Psalms says, hata nikitembea katika mbonde la uvuli wa mauti, sitaogopa. Yes, amen. Mungu ametupitisha katika hilo jambo, and we are here to celebrate the power of Jesus. Bwana asifiwe. Tuko hapa ili tukashuhudie mambo makubwa na mambo makuu ambao hata Mungu ataenda kufungua na kutenda, ni kwa sababu ametuandaa ili tukazidi kuona ukuu wake. May you receive the favor in the name of Jesus. May you receive the power from above in Jesus' mighty name. Wewe ni mtoto wake Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kujua where you belong, can you go to Deuteronomy 28? That is where you belong. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema utabarikiwa in your home, in village. Yes, in the nation, in the city. Yaani hata hujafikia city. Bwana Yesu asifiwe. Yaani in the whole world. The Bible says, I will bless you. Deuteronomy 28. That is where you belong. In Jesus' name. Pokea hiyo neema ya kuinuliwa na kubarikiwa because you fear nothing in Jesus' mighty name. Hallelujah. Mungu akakukumbuke na Mungu akazidi kukulinda. Number 2, God bends down to listen you. You are a chosen person. Kama Mungu anainama na kukusikiliza, shetani anandai nini kwako? Acha nikuulize kama watoto wetu, wewe unandai nini? In the book of Psalms 116 verse 2, the Bible says, because he turned his ear to me, I will call on him as long as I live. Praise Jesus. Even the book of Matthew 21:22, whatever you ask in prayer, you will receive.
If you have faith in Jesus' mighty name. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba na Mungu amekujibu, na utazidi kumbisha na utazidi kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Fear not. Lakini ukiongopa, shetani atachukua nafasi. Unajua wakati Yesu aliona Simon Peter huenda ikawa anachezewa, atachezewa na shetani, alinena akasema, I will build a church and the gates of hell will never prevail. Praise Jesus. Alimtazama Petro akaona, hii dunia nimegharamikia namna hii, nimekufa, nimeteswa, nimetaabika kama mwanadamu, ni kwa ajili ya hii dunia. Sasa ninataka kutabiri. Yesu akatabiri na kusema kana kwamba atajenga kanisa and the gates of hell will never prevail. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. That kind of a life, the gates of sickness. Bwana Yesu asifiwe. The gates of devil and demons and forces of the world will never prevail. Nobody can mess up with you. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna silaha yeyote itatengenezwa ni kwa ajili ya maisha yako. Hakuna mchawi atawahi mess up with your child. No witchcraft will mess up with your family. In Jesus' mighty name. Maana vitu zimetisha maisha ya watu katika hii dunia ambao zinajiita majina, lakini zimeshindwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema ya ulinzi, pokea neema ya ushindi, ni kwa maana Mungu anakupenda, Mungu anakujali. Watoto wetu mnapoenda shule, pokeeni neema ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. I come against the spirit of fear in the name of Jesus. Maana Biblia inasema, fear not, I am redeemed to you. Nimekuokoa. Shida ni nini? Unajua kuna design nyingine unaweza kaa hata shetani akiingia sitting abishi. Ni aje kitchen anapita. Bwana Yesu asifiwe. Akiingia sitting, story inatoka huku, mara mtoto ame block your phone. Bwana Yesu asifiwe. Ama mke wako anachukua simu anakuuliza, wewe ni nani? Huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kuna maswali ambayo mwanaume utajibu kila siku. Utakuwa unakaa bibi yako anakuuliza na anajua tu unalipangwa mshahara pesa ngapi, na anajua tu itabidi umjibu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. Yes, itafikia mahali mtoto akuulize, na ikiwa hivi inakuwa namna gani? Na utajibu, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Because you are a leader. Acha mwanaume asimame akuwe kiongozi, ni kwa ajili ya mama, mtoto na every property you have in your house. Bwana asifiwe. Si unapata kifunguo ya gari imepotea na unaanza kusema ni kawaida tu. Uliza kwa nini imepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upendo, na Mungu atazidi kukuinua. Ninaposema God loves you in the book of 1 John number 3. God loves you. When you read Isaiah verse 4, 43 verse 4 inasema, since you are precious and honored in my sight, and because I love you, you are honored in my sight. Na ni kwa nini usitembee sasa ukiinua mikono ukisema ni mimi tu, hakuna mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Acha kudrive gari ukiogopa.
Kanyanga mafuta, ingia Mombasa Road. Barabara ni yako, maana Mungu amekupatia. Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha kupigiwa honi unashtuka. Unasema kama mna mbio piteni. Hata wewe pita, tembea ukiimba nyimbo zake Mwenyezi Mungu, ukitabiria vile utaendelea kuinuliwa naye Mwenyezi Mungu. Hati hao watu wako na hizi gari kubwa wana kuanga na kisirani. Sasa unaona vile ana overtake mimi. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Inua bendera yake Yesu. Kama itawezekana, andika hiyo gari yako, God loves me. Shetani akiona anatetemeka ama ana reverse yake, ni kwa sababu mambo mengine si ya kawaida katika maisha yetu. Yes, hata wakati Yesu alikuwa fully prepared to minister in this world, hata shetani alijipanga. Yes, Yesu alipoenda 40 days to pray, shetani alimuandama na akaanza kumuuliza maswali, lakini Yesu alimwambia, kumeandikwa, imeandikwa, wewe umeshindwa katika jina la Yesu. Why are you arguing with the devil? Shetani anakufanyia nini? Why? Anakunguza, kwani wewe ni nani? Yes. Wewe si mtu wa kuguzwa na shetani. Wewe si mtu hata wa hati mtoto wako. That is nonsense. Praise Jesus. Mungu ako na mipango yake ni kwa ajili ya familia yako. Mungu ako na mipango yake ni kwa ajili ya maisha yako. Wengine walikaa kwa shida, Mungu akawabariki. Wengine wakiwa wadogo, Mungu aliwabariki. Na ungesema Mungu amenisahau, maana mpango wake ni kwa ajili ya maisha yako, ulikuwa ameupanga hivyo. Ikifikia mahali fulani nitakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo let us be careful. In the book of Psalms 1 verse 1, blessed is the man who does not go in the counsel of wicked or stand in the way of sinners. That is now your key of life as a Christian. Bwana Yesu asifiwe. Acha kusema nitaenda pale mbani wachungulie wanafanyanga nini, usiende hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hutaki pombe usiingie, kaa mbali. Praise Jesus. Maana Biblia inasema blessed. Kwa hivyo umebarikiwa ni kwa sababu you are the man who obeys the Lord. Bwana asifiwe. Yes. Wacha neno lake Mwenyezi Mungu ikakutumikie na ikakuinue. This word is for you. Tafakari usiku na mchana. Bwana asifiwe. Unapoangalia, nilikuwa namaanisha, unapoangalia Kenya inalia ni kwa ajili ya teenager. Kama wewe ni teenager, niinulie mkono tu. Najua hapo huwezi. Lakini kila mtu anajua Kenya inalia ni kwa ajili ya watoto, especially in our county. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wangapi, lakini can you see wanasema teenager pregnancy. Yes. Lakini siku ya leo mtoto uliye mahali hapa, nilikuwa nataka kukwambia, can you obey the Lord? Bwana Yesu asifiwe. We thank God because we are safe. We are here. Sunday pastor alitutangazia ya kwamba sisi tutarudi tukiwa safe in each and everything. Can you celebrate God, kanisa? Tumshangilie Yesu, maana Mungu, mambo mengine tunayasoma kwa mitandao. Bwana Yesu asifiwe. Na yatazidi kuwa tunayaangalia, hayatakuwa katika upande wetu. Watoto wetu watashinda katika jina la Yesu Kristo. Maana vitu zingine, it is the attacks of the devil. Na unaanza kujiuliza, na ni wakati wako ukaanza kutambiria the city you live, the village you live.
Bwana Yesu asifiwe. Maana mengine ni maroho ambao yanaleta mambo mabaya. So obey, because when you read in the book of Revelation 21 verse 8, Biblia inasema, John 21, Revelation 21 verse 8, John said sexual immoral watatupwa kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ukiona kitu serikali inakataa, ukiona kitu mchungaji anakataa, ukiona kitu Mungu anakataa, epuka katika jina la Yesu Kristo, maana ni kitu ambao ina madhara katika maisha yako. Even in the book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1, there is time for everything, season for every activity. Wakati wa kila jambo. Kwa hivyo watoto wetu, hata wale wanabaki nyumbani, ni wakati wako ili ukasome, ni wakati wako ukamtegemee Mungu, ukiendelea kujiombea ili Mungu akazidi kukulinda na ukatabirie your future in the name of Jesus Christ. Na ukaseme future yangu haitakuwa ya kuchekwa, itakuwa imekumbukwa naye Mwenyezi Mungu. Shetani hatawaichezea maisha yangu. Mnaoenda shuleni, uende na neno moja tu la kumwambia Mungu, I depend on you, oh my God. There is no one like you. Yes. Acha nikufunze kama mtoto uanze kujitabiria maisha mema. Maana you were born to win. Praise God. Na unakaa hivyo tu. Unakaa kushinda, maana Mungu ako hapa ili akazidi kukukumbuka. Kwa hivyo ninapomalizia inasema God is in control. Every gate of hell will never prevail. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Colossians 2 verse 13. Hiyo naomba Sospita ukanisomee. Colossians chapter 2 verse 13 to 14. Colossians 2:13 to 14.
Has now brought you to life with Christ. God forgave us all sins. 14. He cancelled the unfavorable record of your debts with his binding rules and did away with it completely by nailing it to the cross.
Jesus. He cancelled whatever was written by devil against you. Bwana Yesu asifiwe. You are free now to live in Jesus' mighty name. He took it away, nailing it in the cross, and now we are free in Jesus' name. Kwa hivyo usiongope, ishi ndani yake Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu akakulinde, mwambie Mungu akakuinue katika maisha yako, maana yeye yuko upande wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atubariki sana na Mungu akatuinue. Ningependa tusimame ili pastor aweze kutuombea.
Kuna kitu ambacho nilisema na nikasema nimekaa sana bila kudedicate magari. Kwani mliacha kununua magari? Amen. Last week imekuwa ni wiki yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko na gari KCZ 74J. Tumepaka mafuta jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe Mungu makofi. Tumpe Mungu makofi. Na zimeanza kuingia ingia, kuna ingine nimeona pale color red KCZ. Pigia Yesu makofi. Na upigie mwenyewe makofi. Na kuna ingine iko pale KBS Pigia Yesu makofi. Wenye hizo magari mkuje hapa mbele, na KCY 239 mkuje hapa mbele. Hii mlipata kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mkuje hapa kwa madhabahu. Sio kuringa, ni kushukuru Mungu. Biblia inaniambia ya kwamba tutamshinda shetani kwa shuhuda za midomo zetu. Shukuru Mungu. Milango ya Sabaki imefunguka, gate ya Sabaki imefunguka kukaribisha magari mpya mpya. Na pia wewe ambaye you are remaining there, you want to be shown God's kindness. May the Lord show you his kindness kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine ambao zenu zinakuja, nataka kutangaza. Wewe pia ambao unataka kubadilisha gari, badilisha, maana wakati wako umefika. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru ni kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana limepita katika mawazo yetu. Naomba ni kwa sababu ya neema yako ambao umetukirimikia, nguvu zako ambazo zimepita fahamu za mwanadamu. Wapendwa hawa ukawabariki, na Biblia inasema ya kwamba utatupatia nguvu and we will soar like eagles. Ila mwana wa Mungu umewapa neema ya kusoar like eagles, watakimbia bila ya kuchoka katika jina la Yesu Kristo. Kama kanisa tunapokea baraka zile, maana we are part of these blessings katika jina la Yesu Kristo. Unapobariki hawa mwana wa Mungu, siwapite na wale wengine, wale pia ambao wanatazamia kupata neema na kibali kama hiki, ukawape neema na kibali kama hiki katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna wengine wanasubiri kuona neema yako, na najua ya kwamba watazipokea. Asante kwa utukufu na neema yako. Tupe kibali na ushindi juu ya maisha yetu. Himidiwa na utukuke, maana unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na amen, amen. Tunaweza keti. Mungu awape neema. Mkiombwa lift msikatae. Mkiombwa lift msikatae. Haleluya. Ukipata mtu ambaye yuko mahali hana usafiri, usimrushie vumbi, mpatie lift. Bwana Yesu asifiwe sana.